Sababu fi wuqu'i rawi fi tashifi alkathiri, sababu ya kuanguka mpokezi katika upotoshaji mwingi ni nini? Ghaliban ma yakunu, mara nyingi inakuwa sababu fi wuqu'i rawi, ya kuanguka mpokezi fi tashifi, katika upotoshaji, huwa akhdhu alhadithi, na ni kuchukua hadithi min butuni alkutubi wa suhufi, katika matumbo ya vitabu na nyaraka. Yani anajisomea mwenyewe, hana mwalimu. Mara nyingi mtu wa hivi anakuwa anafanya makosa makubwa sana, lazima asimamiwe. Huwezi kukaa ukasema mimi nitajifundisha Qur'ani mwenyewe, naanza na alif b t th, utasoma vipi? Yule aliyokuanzisha alif b t ndio alokufikisha hapo ulipofika sasa. Mbona ABCD school kule hujaanza mwenyewe mpaka umekwenda A B C D E F G H I J K L M N O P Q, umekwenda mpaka umefika. Na huku lazima usimamiwe. Hasa ukajifanya wewe unakwenda kuchukua mwenyewe, huna mwalimu. Kiko kiwango mtu anaweza akafika mahala akaingia kwenye maktaba akasoma mwenyewe, kuna kiwango fulani. Lakini kuna mambo mengine lazima usomeshwe. Sasa kujisomesha mwenyewe kunaweza kupelekea kwa sababu ya kukosea kosea namna hii. Wa adamu talaqihi, na kutokupokea kwake, ani shuyukhi almudarrisina, kutoka mashekhi wafundishaji. Walidhalika, kwa ajili hiyo, hadhara laimatu, wametahadharisha imam min akhdhi alhadithi, kuchukua hadithi aman hadha sha'nuhu, kwa yule ambaye tabia yake ndio hiyo. Waqalu, wakasema la yukhadhu alhadithu min sahafiyin, isichukuliwe hadithi kwa mtu ambaye anajisomea mwenyewe tu. Ay la yukhadhu amman akhadhahu min as-suhufi, haichukuliwi kwa mtu ambaye kachukua kutoka kwenye nyaraka akajisomea mwenyewe. Ashar musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika jambo hili ya tashifu lidara Qutni, upotoshaji cha bwana Daraqutni, islahu khata'i almuhaddithina, kutengeneza kosa la wanahadithi lilkhatabi, na tashifatu almuhaddithina, upotoshaji wa wanahadithi li Abi Ahmad al-Askari, cha Abi Ahmad al-Askari.